Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Anko Ramadhani hapa na lengo la kuja huku ni kwa ajili tu ya kuja kumuonesha ndugu yangu hapa anaitwa Abdu ambaye alikuwa anamshughulikia brother Ramadhani kitambo sana. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa anakujaga hapa, anamfulia nguo yake, anamuogesha, anamtoa nje kidogo. Ni mtu ambaye nilikuwa nashirikiana naye na niliunganishwa na dada yangu mmoja kutoka huko nje, akaniambia mchukue mtu huyu kwa ajili ya kuweza kumsaidia brother Rama. Namshukuru, ni mtu ambaye alikuwa na sisi bega kwa bega, lakini hapa kati alisafiri na sasa hivi alivyorudi nikamwambia Uncle Abdu huko, akaniambia ndio nipo, basi njoo uendelee na brother Rama kwa ajili ya kumfanyia fanyia usafi na kila kitu. Na hapa yuko leo ana siku ya 4 tangia ameanza kufanya usafi huu, lakini ukimwona hapo Uncle Rama ameng'aa vizuri. Kwa maana huyu mtu atakuwa anakuja hapa anafua nguo zake, anamuogesha. Na hata hivyo niko nahangaika kutafuta hii dawa ambayo inaweza kumsaidia brother Rama kwa ajili ya kuchua. Kwa maana nimeipata dawa hii ni ya kumchua brother Rama, kwa maana akiwa anamaliza kuoga, akimaliza kuoga ile asubuhi anachuliwa na jioni pia anachuliwa dawa hii. Ina maana kwa siku ni mara tatu kwa ajili ya kumfanya, kwa siku mara mbili kwa ajili tu ya kuweza kustua misuli yake na kuweza kumfanya yeye aweze kunyanyuka kwa haraka zaidi. Akitumia dawa hii kwa ufasaha itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo nikaona hii ni jambo zuri, na hapa tutatesti kabisa na atatuonesha jinsi gani anavyofanya kazi kwa haraka. Dawa hii kama una sehemu unaumwa, ukipaka kwa haraka inakupa majibu hapo hapo. Kwanza unasikia inavuta mpaka mishipa yenyewe, unasikia ndani ya mishipa. Ni dawa ambayo inaingia kwa haraka sana kwenye mishipa. Kwa hiyo ni dawa nzuri kwa wale watu ambao wamepata stroke, yani ni wale watu ambao hata hivyo miguu yao ama wameshindwa kutembea, dawa hii ni nzuri. Kwa yule ambaye bana ana kidonda anapaka tu pale ambapo sehemu yenye kidonda. Kwa yule ambaye ana kidonda anachuliwa ile sehemu, anachua. Kwa ina maana inakuwa ni dawa nzuri sana. Kwa hiyo ina maana hapa Blaza Abdu, hani hapa umeona hii dawa kwa siku iwe mara mbili.
Mara mbili na jioni.
Ina maana asubuhi na jioni.
Sawa sawa,
Ukishamaliza ile kumuogesha asubuhi ile, ameweka hapo namchua ile taratibu tu, sio sana ile.
ndio ndio, sawa sawa
Kama unamtoa unamchua hivyo, yawe anapata kila siku.
sawa.
Nadhani ndani ya wiki tu hii itakuwa tayari.
Kidogo hali yake itatengemaa, itakuwa vizuri, atazidi kuiboreka.
Itakuwa ni nzuri. Ndani ya wiki au siku 21 inakuwa tayari huyu mtu.
Sasa
Na tumechukua vichupa viwili, hiyo na hii hapo. Tumechukua vichupa viwili kwa sababu tu ya kuweza kumsaidia huyu aweze kunani kwa haraka.
ndio,
Asante sana kwa kuwa umekuwa na sisi.
sawa sawa,
Nilikutafuta mara pili ukaniambia mimi nakuja bwana, yule ni ndugu yetu.
ndio. Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana kumsaidia kwa mzee wetu kwa sababu hii ni faraja, kwa sababu hata sisi baadaye itatokea hali kama hii, kwa sababu huu ni ujana tu, lakini na sisi tuangalie mbele itatokea nini.
Kweli.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atalipa, inshallah tu.
Shukrani bwana. Huyu ni Abdu bwana. Anaga mambo mengi sana. Ni mtu ambaye tumemzoea, tumekuwa naye muda mrefu sana, lakini namshukuru pia anti yangu moja kuniunganisha naye, Mungu ambariki sana. Naye pia alinicheki hivi karibuni akaniambia, Fabi, hebu mcheki Abdu. Nenda kamwambia mshughulikie brother Rama, lakini namshukuru Mungu nimemcheki tu akaja mara moja na hivyo anaendelea. Na hapa ndani kupo kusafi kabisa. Brother Rama hapo tayari kama unamuona amependeza, ame nani vizuri, ameoga fresh kabisa. Nitakupa mashine yake ile ya kumnyoa.
Sawa sawa.
Uona nani zake, ina maana mimi nitakuwa ukitaka kuna nini unaona unaichaji, unakuja unamletea. Sawa. Anko, shikamoo.
Baba.
Vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima lakini.
Mzima sana.
Mambo shwari lakini.
Mambo shwari.
Shwari kabisa.
Hivyo hivyo kidogo kidogo. Na nimemuona.
Naona Abdu amerudi, umemwona? Safi, unaendelea kila kitu.
Usafi unaendelea kila kitu naoga. Na sasa hivi katoka kuniogesha muda mchache tu.
Kwa sasa hivi kila kitu kipo sawa. Sitaki uwe tena mchafu kwa sababu tulinunua vitu vizuri tukakununulia godoro. Sasa kidogo uwe msafi, unabadilisha nguo hivyo. Kama hapo unaona umevaa nguo zote safi, si ndio?
Sawa.
Umevaa leo hizi.
Nimevaa leo.
Hakuna shida. Sasa hii dawa ni kwa ajili yako brother Rama, sawa? Ukiwa unapaka hizi dawa basi wewe pia unamuomba Mwenyezi Mungu. Vipi kuswali, una swali?
Kuswali bado.
Bado. Kwa nini sasa?
Ndio hivyo tena malazi ujue unachanganyikiwa na mengi ujue.
Nimekuletea kile kitabu, ushaanza kujifunza?
Bado sijaanza.
Jifunze basi kile kitabu. Sawa, alafu hata ukiwa unakaa hapa unafanya hata ibada. Sawa? Unafanya zako ibada yako, mambo mengine anaenda, sawa? Haya, sawa. Hapa hebu kidogo basi. Nani kidogo, alafu then alafu hivyo.
Hapo si angelala kitandani.
Kilala hapo kidogo kitandani, ingia kidogo brother Rama. Takuchua tu kwenye miguu hapo fresh, sawa. Kidogo tu kwa sababu miguu yake inauma hiyo unamchua. Yaani hiyo haitaki kuchua kama vile alivyokuwa anamchua yule dokta. Kidogo tu. Hata hapo hapo, hapo hapo anko. Hapo hapo. Tukikazaa nayo yatakuwa vizuri sana.
Sasa hapo unampaka lakini huchui. Hebu shika.
Haya, ana tumeambiwa hata ukimpaka hamna shida.
Sema mpaka labda ikiwa na kidonda.
Tumchue na kidonda.
Unatakiwa uchue.
Anamchua, ngoja amchue. Sasa haitakiwi kupiga kuanza kwa nguvu. Tunajua tena mguu unauma huo damu. Utaanza kupiga kelele kama kipindi kile cha dokta. Eti brother Rama. Huyo damu atakaoanza kupiga kelele kama siku ile. Hatutaki tena zile kelele. Abdu mwenyewe alikuwa anamuona mpaka anamuonea huruma. Dokta alikuwa hatari yule.
Brother, unaona anapovuta eh? Unaona anapovuta mafuta?
Ongeza tena, sio ongeze tena.
Ni hayo, hata mambo ya siri pia.
Haya ni mafuta yamechanganywa na miti mingi sana. Kwa maana hata mambo ya nani nani haya yanakuwa vizuri.
Ipo kama nini Vicks?
Ni mazuri. Yeah, nani. Tunampambania tu afya yake na yeye brother. Kidogo awe haweze kutembea na yeye. Mafuta damu kama kule tulipoenda kwa nani? Kwa yule mgonjwa nani? Wa Gongo la Mboto, si ndio?
Yeah. Sasa yanaumiza.
Miguu yangu inauma sana.
Miguu inauma, misuli.
Alisema kwamba yatakuwa yanavuta.
Misuli kasema ni misuli itakuwa inauma sana ukipaka mafuta Navuta.
Akasema itakuwa ina na kuvuta kwake ndio kuonyesha kwamba
Ndio kuonyesha kwamba jinsi gani na inatoka nani.
nyingine hivyo.
Na huku ngoja niku ya msaidie na huku kwenye.
Yaani hata kwa mfano ukipaka kichwani, kama wanasema nini wadudu, kama una wadudu wanaweza wakaamka sasa hivi.
Kuna shetani?
Unaweza hauna wadudu?
Sina. Wale mashetani? Sina. Kwa Juma hapa kweli.
Ni hayo.
Juma ukimpakaza kama anapandisha mashetani, Juma anapandisha.
Dakika 0 tu apiga kelele.
Juma? Juma sikapandisha siku ile hapa hapa nje hapo ananifulia nguo. Kasoma soma hapo kwa kitabu cha Qur'ani hapo kwa nafua nguo. Kwa nasoma wamepanda.
Juma yuko vizuri, kumbe ana maruani.
Nao wamepanda. Akamfukuza bibi yake.
Akayafukuza bibi.
Akamfukuza bibi yake. Wewe mchawi ndio mtesa baba. Wamekuja leo anataka kuongea nao, akamwambia toka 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 toka, acha wakamkimbiza.
Fanye kama dokta sasa.
Sasa hivi brother Rama upate kila siku hii. Pole bwana, pole bwana, tunajua inauma.
Haya, nani kwenye kiuno pamoja na kwenye mapaja huko. Brother, ungelala hivi ili ungevua shati pia.
Ningelala kitandani.
Ili mgongo.
Vyovyote tu. Mtazamaji wa DTV, tayari tushamaliza kumchua hapo Uncle Rama, kama tulikuwa tunakuonesha sehemu tuko na mchua mbalimbali, alikuwa Abdu hapa yuko na mchua, lakini hapa sasa hivi tumeshamaliza. Uncle, unasikiaje mafuta?
Nasikia kidogo mwilini pia na kitu kama kinavuta hivi.
Inavuta kwenye mwili eh? Sasa ukiyapata kila siku Na mimi ndani ya wiki kwanza utaona mabadiliko yote, sawa?
Sawa.
Kesho Abdu atakuja, atakutoa nje, utatembea tembea, utaenda mpaka kule barazani, sawa?
Sawa.
Alafu kama utaweza kule utaenda utatembea tembea, alafu utarudi, sawa?
Sawa.
Na mimi nakuacha, kuacha upumzike, na sisi tunatoka hapa, naye Abdu anaenda kwenye kazi zake, nimwache naye awai kule kwenye kazi zake. Kwa hiyo utakuja kesho, sawa?
Haya, asante sana.
Mtazamaji wa DTV, tumeletea Anko Rama hapa mafuta, na pia nikaja nikuonesha kwamba kuna mtu ambaye yuko sasa hivi kwa ajili tu ya kumfanyia usafi na kumwangalia katika afya yake, katika mambo yake mengine. Pia huyu mtu pia atakuwa anamchua. Kwa tuongeze tu jinsi gani ya kuweza kuendelea kumsupport Brother Rama kwa kila kitu kile ambacho anakuwa nacho hapa nyumbani. Na pia unga wake wa ugali umeisha ambao nimeleta ile kipindi kile, naona umeisha. Kwa hapa nitaenda kumnunulia tena unga mwingine. Kwa hiyo tayari kesho bwana Fabi, chukua pesa hii na kamnunulie unga na mchele na mafuta, itakuwa vizuri pia. Endelea kupitia hapa DTV, naitwa Fabian Kisaka, until next time.